Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Upande wa huyu baba ndugu zake wapo na wana hela, lakini msaada hakuna.
Kwanza nisimulie vizuri. Justin ana ndugu wana hela kama yuko Dar es Salaam.
Vibaya mno. Kama kaka yake yuko Dar es Salaam, ndio huyo huyo,
Hapa tunamzungumzia yule kaka alikuwa ananisimulia yule. Tutarudi kule. Hamna msaada.
Hakuna msaada wowote, lakini huyu bwana alisimama kwa miguu yake kanisaidia mpaka nikapata nafuu kidogo. Ndio anakuja kupata ili tatizo. Huyu anapata tatizo, mi bado
Subiri. Unaanza kupona pona tu, yeye ndo anapata tatizo.
ndio anapata tatizo.
Hiyo umekaa kitandani miaka 10.
10 neti,
Na kazi ikawa basi tena.
nitafanyeje?
Basi.
Tukauza vitu vyote ndani, baba huyu ndio hivyo kusaidia na mtoto hapa yuko ndio ameingia shule. Basi mimi huyu baba hakuniacha, na ndio maana mimi nimesema hivi, na mimi nimekomaa, sitamwacha, kwa sababu yeye angeniona mimi jinsi nilivyo, alivyokuwa ananiona, angenikimbia, sio siri, lakini alikomaa, yuko na mimi humu ndani,
Miaka 10. Yuko na wewe. Hapa hapa. Hivi hapa just tumepanga.
Hapana.
Pa kwetu eh?
ni kweli,
Afadhali. Da, maana kwa tumepanga ingekuwa stress
unaona.
Pa kwetu bro.
nyingine.
Kwa hiyo huyu baba alipopata tatizo, alivyoenda Dar es Salaam kukatwa mguu, mimi bado nilikuwa naumwa. Huyu mtoto mikono yote miwili alivunjika, nilishindwa kwenda kumuuguza huyu baba. Kakaka akaja kumchukua kwamba basi ngoja nikamuuguze mimi mwenyewe. Ndio kisa mimi cha kunyanyuka hapa kwenda ofisini halmashauri kuniita, bwana fanyaga kazi, utafanyaje matatizo uliokuwa nayo? Kwa hiyo nilikuwa naenda kazini huku naumwa baba, yaani nimebonyea hivi unavyoniona, utafikiri mzee wa miaka 50.
Bado
Hii ni tatizo. Lakini nikawa najikongoja hivyo hivyo, na huyu kakake kule huduma hampi, mimi nikawa natuma tu hela tu kula na kula, anaumwa kakake mwenyewe amemkimbia. Basi mimi nikawa nahangaika, nikapata 10,000 5,000 namtumia hivyo hivyo, na mimi nabaki na mtoto mpaka amemaliza huyu mtoto form 4.
unatuma na mtoto. Mtoto kilitokea nini akaumia miguu?
Yaani huyu mtoto alikuwa anaendesha baskeli. Alipofika shuleni aegeshe baskeli akadondoka naye hivi, kwa hiyo mikono yote ikavunjika.
Hii familia hatujalogwa kweli.
Ni hatari au kukulogwa alo.
Familia hatujalogwa hii.
Yaani kwa kweli baba, la kusema mimi kwanza sina, labda ataongelea huyo chanzo ni nini mpaka hapa tulipofikia.
Nimekuelewa.
Mimi sina ya kuongea mengi. Kwa kweli niko kitandani.
Miaka 10.
Sitoki hata nje, wakuanika wakuanua. Mpaka huyu mtoto alikuwa na miaka kama 6. Alinipeleka Ikonda huyu mtoto. Nimelazwa niko odini, huyu baba ndio anatafuta hela huko.
Mtoto na miaka 6 anakupeleka wewe Ikonda.
Muulize si huyu hapa. Ndugu hata mmoja wa upande wa huyu baba kumsaidia hayupo. Mpaka hivi sasa unavyoona, mi tatizo na huyu tatizo, hivi unavyotuona ndio hivi hivi.
Ndugu, tuliwakosea nini?
Hapana. Tabia tu na roho za watu.
Tabia.
Yaani kule kuona mwenzie ana kitu fulani ili asipate ndio wanafanya hivi.
Kina mama, kuna kitu cha kujifunza kwa huyu mama jamani. Ha ha ha. Kwanza amelala kitandani miaka 10. Afu bwana Mungu sijui ukoje bana. Da, tukazane kusali. Hivi unaweza ukaamini huyu mama aliugua miaka 10. Yaani siku anayoanza kupona huyu jamaa anakatwa mguu. Umeliona hilo picha? Yaani huyu mama kalala kitandani miaka 10, anayemuuguza ni huyu. Baada ya kupona ulienda manispaa ukajieleza vizuri. Ukamwambia jamani, hali yangu mwenzenu
Kama hivi naumwa, akasema wewe fanyaga kazi hivyo hivyo. Sasa utafanyaje, mtoto anasoma na baba ndio hivyo. Kwa hiyo kwa kweli kwanza namshukuru Mungu, sehemu naifanya mani kwa ofisi ya kata pale Mizani.
mezani.
Na mtendaji wetu bosi wetu anaitwa Alfred Mwalongo.
Mungu mkubwa sana.
Kwa kweli hata bima wanatukatia, kama hivi tulikuwa hatuna, huyu alikuwa anaumwa mtoto, wametukatia bima, yeye mtendaji na diwani.
Wametuwekea bima
Kwa kweli tunamshukuru kwa hilo, kwa sababu tungechakaa, hatuna msaada wowote.
sana sana sana. Alfred Mwalongo ndio bosi wetu.
Huyo ndio mtendaji kata wa Makambako.
Mtendaji kata Alfred Mwalongo bwana Kamwene bwana, nakushukuru bwana, amefanya kitu kikubwa sana. Ukiwa na miaka 6 nimeambiwa ulimpeleka mama hospitali. Una kumbukumbu?
Ndio.
Hebu nisimulie kidogo.
Kwa kipindi kile mama alikuwa anaumwa, kwa kumuuguza kule alikuwa hayupo.
Hayupo.
Kwa baba huko anavyotafuta hela, Ina maana nilikuwa nakabidhiwa mimi ndo naangalia chakula cha mchana mama anakula vipi. Saizi ni asubuhi, mama inabidi nikamchukulie chakula nimpelekee odini.
Hiyo tunazungumzia Ikonda.
Jioni Ikonda hiyo.
Una miaka 6 Regan.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo ndo hivyo nikawa ndo mwangalizi wake pale mpaka mama anakuja kupata uweni narudi naye. Ina maana baba huko ana fight, anapata hela analeta kule, na maana mimi ndo nakuwa nahangaika kumuuguza mama. Ina maana kama siku hiyo nimefeli kiasi kipo kichache, naenda odini kule nani wanakopika pika wale wauguzi, naomba chakula na hangaika hangaika ndo niende nikamlishe mama. Yaani hicho mama alikuwa anaumwa kabisa, yani hana hata uwezo. Nilikuwa najua kabisa atakuja kwa yatima.
Yaani ulikuwa unaona huyu haponi huyu.
Kwa yeye namuuguza lakini najua kabisa aishakata tamaa.
Umeshakata tamaa. Mama yuko serious.
Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo nikawa na fight hivyo mama ili mradi apate chakula.
Da, hongera sana mdogo wangu.
Asante.
Huyu anaitwa Regan bana, ndo mtoto pekee ambaye tunaye, lakini huwezi amini amepitia madhara akiwa na umri wa miaka 6 tu, inabidi amuuguze mama mtu. There is a day walikosa chakula kabisa, dogo aliingia kwenye maodi anaombaomba. Unajua yule mtu anaomba hapa anaomba hapa ili wale. Ese, kama uko sehemu unakaa, unakula, unalala, piga magoti mshukuru Mungu. Wako watu wanasafa sana. Just umemsikiliza bi mkubwa alichonisimulia.
Ndio.
Nini kilikuwa kinamuuma miaka 10?
Yaani tatizo kiukweli lilikuwa halijawekwa wazi. Mwishoni kabisa ndo anakuja kutuambia ni figo zilikuwa zimefeli. Kwa sababu nakumbuka siku hiyo mimi nimetoka kazini jioni kama saa 11 hivi. Nafika ndani, bi mkubwa akasema nasikia baridi. Nikamsogezea moto, kumsogezea tule moto kwanza kuota moto, nikakuta anazidiwa, anapoteza nguvu na hali yake ikawa mbaya pale pale. Sasa ikabidi nichukue usafiri nipeleke hospitali. Nafika naye kituo cha afya, wakaniambia huyu hapana, uaini mara moja Kibena. Ikabidi nichukue taxi. Kwa ni jioni tayari sasa, nikachukua taxi ikatukimbiza mpaka Kibena hospitali. Kufika Kibena hospitali ikaja ikaonekana kwanza inatakiwa ongezewe kwanza damu, damu imekata yani haipo. Basi kuna sister yangu mmoja na mwanae walijitolea wakamtolea damu wakamwongezea. Basi toka pale ndo alivyoongezewa ile damu ndo nafuu ikaanza kuja taratibu taratibu, na tatizo ndo likaja kuthibitika kwamba ilikuwa ni tatizo, ilikuwa ni figo ilikuwa zinafeli, halafu na moyo ulikuwa unaleta shida kwa miaka yote 10 ambayo tumemuuguza.
Hebu niambie, umpata shida sana kwenye miaka 10 hiyo eh? Alikuwa serious.
Nimehangaika sana zaidi kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yuko serious, kwa sababu ni mtu ambaye kila siku inahitaji uhangaike naye huku na kule huku na kule. Kwa hiyo ina maana, ndio maana nakwambia Brother Edo, life yangu imejaa mitihani sana.
Unaweza ukakimbia.
Imejaa mitihani sana.
Bi mkubwa amepata nafuu.
Naam.
Just bado anapambana. Yuko kwa Ngwale.
Amepata nafuu just bado anapambana.
Just bado yuko kwa Ngwale.
Sasa amepata nafuu bi mkubwa, nikaona sasa hapa tunafanyaje sasa?
Tunaanzia hapo sasa.
Nikaona hapa sasa, hapa ndo pa kuanza kupambana sasa. At least kwa sababu mkubwa ameanza kupata nafuu saizi, niangalie kipi tunaweza tukafanya kwa ajili ya life yetu sasa.
Ya maisha yetu. Akaka kibanda tumeshajenga hapo au ilikuwa bado?
Basi hapa hii bado kipo hiki hapa hiki.
Ilikuwa bado. Kilikuwa kiko hapo ambacho umekazakaza stand pale ukashusha kitu hichi.
Basi sasa baadaye ndo 2013 hiyo bi mkubwa amepata pata nafuu, nikawachukua mafundi wakaanza kuchimba chimba msingi hapo. Unachimbwa tu msingi, wanaanza tu ile ya chini ile, ndo mimi nakuja naumia kazini.
Msingi unaanza kuchimbwa.
Ndo nakuja naumia kazini.
Nipeleke kwanza, nipitishe wiki ambayo uliumia. Yaani nataka nijue Jumatatu labda ulienda kazini ilikuwa poa.
Wiki ambayo niliumia kwanza, ili upate vizuri ni kurudishe mpaka mwaka 2006, kama sio 2006 ni 2007, baada ya baba kufariki.
Okay. Karibu.
Baba alipofariki, aliugua, baba aliugua.
Baba aliugua.
Baba alipofariki, mashamba yale nilikabidhiwa mimi kwamba mimi ndio niwe mwangalizi.
Okay. Mangapi? Mangapi?
Ilikuwa ni shamba moja tu kubwa la familia.
Liko wapi?
Alishauza bro.
Ambalo okay, maeneo hapa.
Ni chini kabisa kuna eneo moja linaitwa Kilima Hewa.
Okay, kubwa. Eka ngapi?
Ilikuwa na kama eka 7 hivi.
Okay.
Basi nilikuwa nimekabidhiwa yale mashamba toka mzee anafariki 2005.
Dingi aliweka maandishi au kwa mdomo?
Alimgawia kila mtu, lakini kila mtu eneo lake, kila mtu eneo lake, kila mtu eneo lake, lakini mwisho wa siku ni kwamba mimi ambaye ndo ambaye nilikuwa ni mtu ambaye niko maskani ndo nilikuwa kama mwangalizi wa yale maeneo yote.
Bwana ili
Kwa hiyo yote ni kama nilikuwa natazama mimi. Unaona? Blaza alikuja 2006 kama sio 2006, 2006 mwishoni au 2007.
baada ya dingi kuu.
Wakati huo mimi nishapambana pambana Brother Edo, nimefungua grocery yangu moja maeneo ya Mwembe Togwa huko. Grocery moja Na.
Kwanza subiri Justin, pole na kurudisha nyuma.
Na.
Yule bro unakumbuka kipindi kile alikuwa hataki kazi, sijui nini, amesusa.
Ndio, naam.
Nisimulie kule iliendelea nini na mtoto na yule mke wake.
Tulikuja tukaachana kule kwa sababu mimi nilirudi kwenye msiba huu dada yetu, nikwambia roho yangu ilikuwa nyeusi, kurudi town sikurudi tena.
Ukitaka kurudi.
Kwa hiyo ina maana pale tulikuwa kila mtu maisha yake.
Kila mtu maisha yake.
Yaani ilikuwa baada tumekuja kukutana kwenye msiba wa mzee
2007, 2005.
2005. Baada ya hapo tukaja tukapoteana tena. Tukaja tukaonana, amekuja 2006 mwishoni. Nikakuta amekuja siku hiyo akaniambia, dogo, mimi nimekuja. Kwanza alifika hapa nyumbani wakamuelekeza kwamba mdogo wako saizi yupo kule, ana biashara yake amefungua kule, ndo akamleta kule ofisini, akaja kule, bwana dogo, mimi nimekuja. Kuja kwangu hapa mimi nimekuja na issue moja hivi. Issue gani bro? Mimi nakusikiliza. Kwa sababu dogo, mimi nimekuja hapa, mimi nataka tuuze mashamba ya. Mimi sasa hivi na shida, nataka hela. Nikamwambia bro wewe. Nikawa kama namshauri. Kwanza nilitulia, nikamdiscuss bro.
Na unamwambia.
Mimi nilikuwa nategemea bro, yani yupo kule labda amekuja na wazo fulani kwamba bwana dogo nimekuja na hiki tufanye hivi, anakuja tena kutaka tuuze yale mashamba ya urithi tena. Sasa hapa tutaishije sasa? Mbona tutakuwa kama wageni nyumbani ambapo tumezaliwa wenyewe? Unajua kuna kitu kinachomtambulisha mtu pale nyumbani ulipozaliwa, uhalisia wako. Mimi ninaposema nimezaliwa Makambako, lazima niwe na kitu ambacho kinathibitisha kwamba mimi ni mtu wa Makambako. Sasa mimi ni mzaliwa wa Makambako. Sina hata eneo linaloonyesha kwamba mimi ni mtu wa Makambako. Vipi bwana, tunauza tena mpaka maeneo ya urithi ndugu yangu? Basi sikumjibu kwa kauli hiyo. Nimwambia tu bro, saa hizi kama unataka kuuza yale mashamba, mbona hutapata pesa ya kutosha? Kwanza shida yako ni nini? Kwa sababu saizi hata ukipata mtu wa kununua yale maeneo hata kwa 200,000 eka hawezi kununua mtu. Saizi bado ni polini sana kule. Kwani shida yako ni kwani usisubiri bro, thamani na ardhi inajiongeza thamani kila siku. Nikaona kama bro amenielewa fulani. Lakini kumbe bro alikuwa na kinyongo sana.
Alikuweka.
Alitoka akiwa amekunja sana. Mpaka nikamuuliza sasa kama una tatizo lingine niambie. Akasema da bro, dogo mimi sina nauli ya kurudia town. Kuna nauli ya kurudia town, unataka kuondoka lini? Akasema Jumatano. Nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu. Yaani kama kesho kutwa na mimi nitaka kuondoka. Nikamwambia poa. Kama hiyo kesho Jumatano unavyotaka kuondoka uje uchukue nauli mimi nitakupa. Ah, poa poa. Sasa mimi hapa nilikuwa na mkabidhi hela bi mkubwa, sina tapata nafuu kipindi hicho. Mimi nikisafa huko nimehangaika hangaika na mwachia hela bi mkubwa weka hiki weka hiki weka hiki weka hiki, wewe mwenyewe atajua ipi atumie ipi aweke.
Unampa mazi.
Basi bro, ile siku ilipofika aje achukue nauli kwangu mimi nimpe nauli arudi zake town, hakuja kwangu kuchukua nauli. Akamtokea shemeji yake hapa maskani, akamdanganya danganya, akachukua hela kwa shemeji yake.